University chuo, niko ndani ya H Record Buloba Alhamisi aha H Record Ulowa namba 5. Yes, unaambiwa Ulaya ndogo hii mzee. Tuko ndani ya H Records, niko ndani ya H Record kwa Hamisi, niko na producer wangu hapa anaitwa
Nite Jose Touch, Mwamba wa Ngilimba.
Joseph Tachi. Ehe, mwamba kutoka Ngirimba. Mambo yapo good sana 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 tu.
Aya, kuhusu na mziki Rogeti unamshauri vipi producer kuhusu na mziki wa leo? Wasanii wanatakiwa wawe wanaimba nyimbo gani ili ya kumshawishi mtu aingie kwenye mfumo wa mziki?
Yani sana sana sasa hivi wasanii wanatakiwa wadili tu na ujumbe basi.
Wa dini na ujumbe.
Maswala ya kukomalia nyimbo za
Alafu unajua nini H?
Eh.
Mimi ninachojua kwenye game la mziki, msanii anapotunga nyimbo ile ambayo inahusisha au inamaanisha kitu fulani,
Ndio.
Ndio.
lazima atapewa kipaumbele sana kwa jamii. Kwa hiyo mimi nampongeza sana brother Rogeti hapa kwa kile alichokitenda kwa siku ya leo Ulowa. Mimi namshukuru sana na ninashukuru sana kwa kuingia ofisini kwetu.
Ndio.
Kiufupi brother, big, big up sana.
Mambo yapo good sana ndani ya Ulowa leo. Rogeti nilikuwa nakinukisha hapa mzee wa Monicas.
Unyama unyama.
Wenye wivu wajinyonge.
Yeah.
Tulia moni. Wenye wivu wajinyonge. Tulia moni. I love you my sweetie. Never let you go mon. I love you my sweetie. Never let you go mon. Stay forever you are. Monica wangu. Stay forever you are.
Rogeti.
Monica wangu. Wenye wivu wajinyonge.
Rogeti. So
Hara.
Safi sana.
Rogeti, hivi nyimbo uliipiga unamaanisha nini?
Ya, nilikuwa nasifia wife tu hapo anaitwa Monica.
Au
Mambo yapo good sana kumweka sawa yani.
aina neno brother unyama.
Ndani ya H Records hapa niko na Jose hapa producer wangu pamoja na mkurugenzi wa H Record Studio anaitwa Hamisi.
Yeah.
Tom Tom Mzukulu Mayala.
Mzukuru Mayala.
Uhakika.